Kama wewe ni mtu ya kuuza bangi na mihadarati kwa watoto wa taifa la Kenya, siku zako zimehesabiwa. Kama wewe ni afisa wa polisi na umekaa station moja zaidi ya mwaka 3, lazima uhame. Lazima uhame, na sio tafadhali. That is a national security program and it has to be complied with. Every officer who has served for more than 3 years in one station must leave. I have directed the county team here, led by the county police commander and the other heads of agencies, to make sure that all officers who have served for more than 3 years in Kakamega County and are still serving, they must leave as soon as possible. Na mimi nataka hiyo ripoti ya mahali tumefikisha. Not just for Kakamega, all the other counties in Kenya. Kama mtu amekaa, officer umekaa hapo 3 years, tutakutafutia station nyingine uende ukahudumie watu ya Kenya. Kwa sababu umekaa pale, umejawa na kiburi, unaanza hata kudharau wakubwa wako kwa sababu umejuana na kila mtu hapo, umejuana na wale wanauza bangi, umejuana sijui na nani hapo. Sasa wewe utafanya mambo ya kutekeleza sheria namna gani kama wewe umejichanganya na mambo ya pale? Wengine wameoa wasichana hapo kwa kijiji. Sasa uko na father in law hapo, uko na sijui na nani. Sasa wewe ni afisa wa polisi ama you are a villager? You're just a villager because you can't enforce the law against your father-in-law. How can you enforce the law against your father-in-law? Si ni ngumu? Si utaogopa kunyang'anywa msichana? So lazima tuendelee namna hiyo, lakini tumesema pia muheshimu officers wetu, na tumesema vile vile wewe kama ni mtumishi wa umma ambayo uko katika vitengo vya usalama wa nchi, maofisa wa ngao, maofisa wetu wa polisi, maofisa wale wengine kama KRA na KEBS ambao wanapeana leseni za mambo ya bidhaa vya pombe. Kama wewe ni mtumishi katika idara hizo zote na wewe uko na biashara ya pombe ama mvinyo, lazima ufunge hiyo biashara ama uondoke kazini. Sijui kama tumeelewana. Watumishi wa umma wote ambao wako katika idara zinahusu maneno ya kutekeleza sheria, law enforcement agencies, ngao, police, KEBS, KRA, because they are the ones who give certifications and licenses. Those officers serving in those law enforcement agencies, including the anti-counterfeit agency, if you own a business establishment in the industry of alcohol, you must shut the business and start a new business, a different business, or alternatively you must leave service. Kama hutaki kufunga hiyo baa yako, basi utoke kazini. Sasa uchague kama ni baa ama ni kazi. Si namna hiyo? Nakumbuka ile maneno ya money or the box. Ile money or the box. So baa ama nini? Ama kazi.